Kuna mentality ambayo sasa washabiki washatengeneza au jamii imeshatengeneza kwamba yule aonekane kwenye TV, yule atakuwa kafuria. Wana vitu vingi. Sisi wengine tunakuwa wana maroboti si wanini. Huko ndo tumeshindwa. Wasanii nao wamekuwa watumwa wa washabiki. Umeona? Yaani kwamba wao wanasikiliza, wanafanya kile washabiki wanachotaka wakifanye.
Okay, nikukaribisha sana katika ulimwengu wa kidigitali, lakini pia nikwambie karibu sana Global TV. Mimi naitwa Sharpshooter wako Mswazi, ndo steering wako wa picha zima. Au sio bana? Leo niko na moja kati ya malejendi katika mziki huu wa Bongo Flava, na anamuita legend kutokana na mapambano ambayo tayari amekwisha yafanya, lakini pia vile vile status kubwa ambayo ameitengeneza. Anaitwa Ferooz, moja kati ya mastaa wa ngoma kubwa kabisa, lakini ngoma kubwa ambalo naweza nikalitaja la fote mkanielewa inakuwa ni Starehe, ambayo ndani yake alikuwa amesimama vyema na Professor J. Mambo vipi bro?
Bwana fresh kabisa.
Tuko sawa?
Fresh kabisa, poa.
Au sio? Bilionea anasemaje bilionea mtaani? Maana imekuwa kama mkutu surprise hivi na bilionea. Jina bilionea lakini maisha ndani mule tofauti na bilionea mwenyewe. Kumbe kuna mawazo fulani ambayo umewaza kwamba kesho nitakuwa bilionea na vitu kama hivyo. Hebu niambie, hadi sasa hivi kazi imesogeaje, lakini pia vile vile mapokeo ya Watanzania unachukuliaje Ferooz?
Ya, namshukuru Mungu sana sasa mpaka sasa hivi mapokezi watu wenyewe wanaona, washabiki wenyewe wanaona mtaani jinsi ngoma ilivyopokelewa. Ya, ngoma imepokelewa vizuri sana ukiangalia hata kwenye kubwa sana. Bilionea una upana mkubwa sana kwa mtu mwenye upeo na mtu ambaye mwenye kuijua fasihi ya anaweza kaelewa mimi nimezungumza kitu gani. Ya bilionea nimezungumza kwa mapana makubwa sana. Yaani ukiangalia tu pale nimezungumzia kwenye mazingira ya kimapenzi, lakini vile vile hata kwenye maisha. Kuna vitu vingi ambavyo yani pale nimemaanisha kwamba mambo yanaweza kubadilika anytime. Sio tu kwa mwanamke, hata kwenye maisha tu kawaida mtu anaweza ukamchukulia kawaida, lakini kumbe ikawa sio hivyo. Mtu kesho yake huwezi kuijua inakuwa vipi. Kwa hiyo unaweza kumchukulia mtu labda ile poa poa, kumbe ikawa sio hivyo, kesho ukashangaa umemkuta sehemu tofauti kabisa. Kwa hiyo life is change. Inaweza kubadilika katika situation kidesign yoyote. Changamoto inaleta vitu vingi, unakuta watu wanaweza wakakuignore kwa design yoyote, umeona zile. Wengine unakuta wanakata tamaa, umeona zile tamaa ambazo zile imani ulizokuwa nazo kwako zinapungua tena, unaona sio vile tena, imani ile inapungua. Kwa hiyo vitu kama hivyo, kama nilivyosema kwenye Bilionea General, nimemzungumzia binti ambaye kama unavyoona kwenye video hapo ni kwamba yani baada ya kuona kidogo mambo yamesheki, kwa hiyo mwenzangu akawa anaye ame step away. So najaribu kumwambia kwamba ipo siku mambo yanaweza kubadilika na asichukulie kama hivyo.
Vipi kwa upande wa Ferooz, umeshawahi kutengwa na watu wako wa karibu labda kutokana na kubadilika kwa aina fulani ya maisha kwako?
Yeah, sometimes nakuwepo unajua kwenye changamoto kama mimi napitia katika maisha, unajua kuna ups and down, lazima ziwepo, na sio kiuchumi tu, hata kwenye industry, hata kwenye music. Umeona bwana. Kwa hiyo unakuta kwenye music wakati mwingine kuna unaweza ukawa peak wakati, kwa sababu mimi nimefanya muziki muda mrefu since 98, tangu 98 mpaka sasa hivi mwaka 2022. So katika hiyo miaka yote siwezi nikasema nikawa nipo peak tu, nipo juu. Ninachofanya ni ku maintain tu. Sometimes natoa ngoma inaenda peak, sometimes kuna hizo ups and down. Umeona, ndio maana unaona sasa hivi narudi tena kama hivi. Kwa hiyo wakati mwingine unapokuwa kama hivyo huonekani kwenye TV, watu wakuoni, unakuta kuna watu kidogo nao wanapotezea, sasa unajua zile unaona, bwana mchizi bwana sasa hivi tena hamna kitu, umeona, ambao utakuta wanao ambao hata wana wa karibu wale, si unajua zile sometimes unakuwa hawana habari. Kwa hiyo hivyo vitu vinakuwepo. Huyu mtu nitakuwa naye kwenye safari yangu mpaka labda mwisho, kumbe Mtu mwenyewe yeye mwenyewe afikirii kabisa hivyo kama yeye yupo kwenye safari yako. Au labda upo nipo naye safari moja, kumbe yeye afikiri kabisa kama yupo na wewe safari moja. Wewe kumbe upo na safari yako na kuna plan kwamba upo naye, kumbe yeye naye ana safari zake.
Kushoto kwa kulia.
Yeah. Yeah.
Noma sana.
Yeah.
Okay, tuongelee kidogo safari ya muziki toka mwaka 1998 ambako kwa mujibu wako ndo umesema kwamba ulianza game. Sisi wengine kidogo tulikuwa bado wadogo sana miaka hiyo hapo.
Yeah.
Utofauti unahisi uko wapi kati ya miaka hiyo ambapo kina Ferooz ndo wako on fire na kipindi hiki hapa ambapo kuna vizazi vipya vimekuja vimechipukia na vinawasha kweli pia moto?
Utofauti ndio hivyo, hapo mwingi kuna vitu vingi. Ya sasa hivi kipindi kile kidogo kuna muziki bado hujakuwa kivile, unajua zile hizo social network. Mwanzo tulikuwa tunatoa ngoma labda tunaweza tukatoa labda mwezi wa kwanza au mwezi wa pili tumetoa ngoma. Kwa hiyo labda kufika Mwanza labda ngoma mpaka ije kuhiti huko labda ni mwezi wa 8 huko. Umeona, mwezi wa 9 huko tunaanza kutegemea bashi watu ndio yaani ngoma zinachelewa pia hata kufika hata hapa hapa tu ndani ya nchi. Lakini sasa hivi unakuta ngoma unatoa leo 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 mtu yupo Marekani kashaiona na bwana, naona umetoa ngoma mpya nini YouTube hapa nini na ana comment nini, yani hivyo. Kwa hiyo unakuta kuna vitu vingi sasa hivi, kuna vitu vingi vimebadilika tofauti na mwanzo. Muziki mwanzo tulikuwa tuna nini tu unakuta tuna system, unapeleka kwenye redio, unazunguka na CD, unaenda redio hii unapeleka, unazunguka redio hii, DJ huyu, umeona zile. Lakini sasa hivi vitu vimebadilika tofauti na mwanzo. Unakuta ndo kama hivyo, unatoa tu ngoma, DJ anachukua kwenye YouTube anapiga au emails nini, yani vitu vimekuwa tena digital, umeona?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Yeah.
Okay. Kupitia huu digitali sasa, Ferooz amejipangaje ama Ferooz anapotaka kuachia kazi, kuna vitu gani ambavyo huwaga anajipangilia kabla ya kuachia kazi kwenye kipindi hiki sasa cha digital?
Yeah, ndo hivyo kwa sababu mimi mwenyewe pia na kampuni ambazo nipo nazo. Ya kama nipo na kampuni ambazo zinasambaza kazi zangu kwenye Boomplay hizo digital, nipo na digital slide yao ni wanaosambaza kwenye Boomplay, kwenye hizo Audiomack, Deezer, iTunes, kampuni tofauti tofauti za digital audio kwenye stream tofauti tofauti. Kwa hiyo na kwenye videos napeleka kazi zangu YouTube channel. Kwa hiyo yani ni kama vile wanavyofanya vijana tu sasa hivi, tupo digital. Ngoma inaingia YouTube, unakuta kwenye platform zote, kwenye streams hivyo, na vile vile kupush, kushare malinki nini, wana sijua zile watu kuposti vitu kama hivyo. Ingawa wadogo zetu najua wana vitu vingi. Sisi wengine tunakuwa wana maroboti si wanini. Huko ndo tumeshindwa.
Noma sana. Kuna baadhi ya engo mnakuwa nyinyi hamwezi kuzifikia, sio?
Kama huko kwenye maroboti wa nini, sisi tunakuwa hatuwezi kuzifikia.
Kwenye maroboti ni kwa maana ipi sasa Ferooz?
Si ndio wengine wanatumia maroboti, unakuta mtu viewers wanaenda tu mbio mbio, sio jua zile. Sasa sisi hivyo, sisi washabiki wetu ni wale wale wenyewe wa ukweli kabisa, si unajua? Na ndio maana unaona vitu vile vipo OG.
Sawa sawa.
Yeah.
Sasa hivi wanasema kwamba kuachia ngoma ni mpaka uandae, utengeneze attention na masuala ya kiki na vitu kama hivyo. Lakini kipindi chenu Ferooz mlikuwa mnaachia mizigo na mizigo inakuwa mikubwa kweli kweli na ngoma zinadumu, ngoma unakuta ina hit hata mwezi mzima inasikilizwa. Umeelewa bwana, popote potakapotimba unamsikia Ferooz anapigwa. Lakini sasa hivi kumekuwa mpaka iwepo attention fulani ndio mtu aachie ngoma, lakini pia vile vile tunaona ngoma hazidumu, hazikai kabisa. Unahisi tatizo liko wapi?
Yeah, ndio hivyo. Wakati mwingine labda naweza kusema, ninachoweza kusema, labda naweza kusema kwamba labda washabiki, wasanii nao wamekuwa watumwa wa washabiki. Umeona? Yaani kwamba wao wanasikiliza, wanafanya kile washabiki wanachotaka wakifanye. Wakati mwingine washabiki wanabidi wafuate wasanii kwa sababu wasanii ndio kioo. Washabiki wanaangalia kwa wasanii, sio kwamba wasanii wanaangalia kwa washabiki. Kwa hiyo hapo kunakuwa kuna kama vice versa.
Kwa mara ya kwanza katika idea ya Starehe Gharama, Starehe of course.
Yeah.
Starehe inanifanya niamini usemi wako au sio bana, kwamba kuna muda inabidi msanii ndio uwe creative kuweza kuwaza watu unatakiwa wapelekee nini na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Hebu niambie, imani gani ambayo uliipata ambayo ilikuaminisha kwamba Starehe itakuwa ni ngoma kubwa, lakini pia watu watasikiliza kutokana na kipindi kilichokuwepo kwa kipindi kile? Nifungue kuhusu hilo.
Yeah, yani mimi kwa asilimia nyingi nyimbo zangu nilizokuwa naziimba ni nyimbo ambazo nilikuwa zina maisha na mimi zipo na zitaendelea kuwepo. Ukiangalia kuanzia Starehe, Barua, Kamanda, zote ni nyimbo ambazo yani Zipo na zitaendelea kuwepo, zitaishi na maisha marefu, kwa sababu nilikuwa naangalia natengeneza wakati uliopita, wakati uliopo na wakati ujao. Umeona? Kwa hiyo kitu kina vitu vitatu tayari lazima kiendelee kulast.
Kuna dhana ambayo iko mtaani kwamba msanii asipoonekana kwenye game basi atakuwa ameshuka kigame, ameshuka pia kimaisha vile vile, kwa maana kwamba hata maisha yake yanaweza akawa magumu. Ferooz anaishi vipi tofauti na muziki?
Yeah, mimi maisha yangu always, yani mimi ni mtu fulani nipo social sana. Ni mtu social, mtu wa kujichanganya, umeona bwana eh? Hayo ndo maisha yangu. So that's why unaweza kukuta sometimes watu wanasema, "Ah, Ferooz vipi? Mbona tumemuona sehemu fulani nini?" Yani mimi ni mtu fulani wa kujichanganya, afu sio mtu wa mambo labda kusema ile ya mambo labda makubwa sana, kwa sababu ukiangalia nimeshafanya vitu vingi sana kwa muda mrefu kwenye game. So kila siku binadamu unavyokuwa, akili inabadilika na maisha yanabadilika. Ferooz wa mwaka 2005 hawezi kuwa kama Ferooz wa mwaka 2022. Umeona eh? Lazima umri unakuwa, akili inabadilika, ina change, kuna vitu vingi vinabadilika pale. Kwa hiyo watu wasitegemee kwamba eti Ferooz yule tutaendelea kumuona vile vile. Labda kama niko labda na hang maeneo fulani, ma clubs nini nini. Sawa inakuwepo, lakini kidogo unakuwa kuna utu uzima fulani. Umeona? Mimi sasa hivi nakuwa kama bro. Umeona? Lakini mwisho wa siku ndo kama hivyo, kama unavyosema, unajua wasanii watu wameshazoea kwamba kutuona kwenye TV ile celebrate na yale maisha ambao wanategemea tuko tunaishi mwaka kama nilivyosema mwaka 2025, labda niwe na bebe zimenizunguka nini sasa. Umeona? Kwa hiyo kuna mentality ambayo sasa washabiki washatengeneza au jamii imeshatengeneza kwamba yule haonekani kwenye TV, yule atakuwa kafulia.
Ndio.
Umeona? Yani hata kwa sababu uonekane tu kwenye TV, yule kafulia. Sasa hivi msanii bwana fulani bwana, yule ndio anaonekana kwenye TV.
Hivi umesha kukutana nazo hizo mtu anaongea afu ukamsikia hata kama yeye hajui, labda kama umemsikia, lakini kwamba wewe umemsikia ila yeye hajui, labda pengine umekutana nao tu, Ferooz bana kafulia sasa hivi.
Mimi nasikia nyingi sana, yani nasikia vitu vingi sana kiasi kwamba wakati mwingine ninakuwa namshukuru Mungu sababu amenipa moyo mgumu sana. Kwa hiyo navisikia vitu vingi sana, wakati mwingine naweza mtu hata akaniongelea live namuona kabisa huyu anaongea, si unajua zile. Lakini nachukulia kwamba hivyo vitu vyote nilivitaka mimi mwenyewe.
Ulivitaka mwenyewe kwa maana ipi Ferooz?
Kwa sababu mimi mwenyewe nilienda kurekodi ngoma, nikarekodi video, nilikuwa nataka nijulikane. Nionekane na watu wameshanijua, lazima niongelewe.
Ferooz ulitengeneza status kubwa sana sana sana. Moja kati ya matukio ambayo hayatosahaulika ni tukio ambalo ulipewa Jeep. Gari kubwa sana ilikuwa kwa kipindi kile na thamani yake pia ilikuwa ni noma, lakini pia vile vile inasemekana Ferooz ni mtu ambaye ulikamata hela nyingi sana, ulishika mpunga kinoma, boss, ulikuwa na biashara tofauti tofauti na vitu kama hivyo. Ukiangalia kwenye maisha yale na leo, kuna kipi ambacho unakiongea ndani yako, ndani ya nafsi yako Ferooz?
Mimi naona fresh sababu ukiangalia watu wanasema kama mimi nilikuwa sijui nilikuwa na hela, lakini sasa hivi mimi yani ndio maana kama nilivyosema, hauwezi jua mimi account yangu ina kiasi gani, nipo vipi. Sema wabongo wanataka yani leo wawekee kwamba zile mashow.
Mashovu.
Lakini sasa mimi sipo hivyo, mimi nimeshajifunza vitu vingi, sasa hivi maisha yangu ni vingine. So mtu atakayeweka mentality kwamba Ferooz alikuwa na hela sasa hivi hana kitu, yeye aweke hivyo.
Inasemekana Lulu Diva ulishai kumwajiri katika moja ya duka lako, kweli?
Yeah, ni kweli. Yeah, ni kweli.
Hiyo ilikuwa ni miaka gani hiyo?
Hiyo round kwenye 2011, 2010, na hisi 11, 12 hapo. Yeah.
Sawa sawa. Na mlidumu kwa muda gani alifanya kazi chini yako kwenye duka lako kwa muda gani?
Yani nisingependa sana kumuongelea Lulu kuhusu masuala ya Lulu, unajua ya hayo masuala yalishapita, unajua mwisho wa siku unaweza kuona kama nataka nitafute kiki bure hapa.
Sawa. Sawa sawa. Lakini mawasiliano yako fresh.
Fresh.
Ukijaribu kukaa kwa sasa hivi ukiangalia kwenye hii generation ya sasa hivi, kijana gani ambao unasema kwamba kwa uandishi bana, huyu jamaa huyu anapita kama alipokuwa anapita mimi?
Mimi bwana sikudanganya kwa kweli bado.
Kwa nini bado Ferooz hatuna waandishi kweli?
Waandishi wapo ila bado sijaona maandishi kama yangu. Bado sijawahi kumuona mtu kwamba anamuona labda huyu kama anataka kuja kama mimi. Bado sijaona.
Sei yako ni nini kutokana na hii sei kwamba amapiano inapoteza saini ya muziki wetu wa Bongo Flava?
Nilikuwa naona kabisa Bongo Flava ndio ilikuwa inaenda ku represent East Africa. Umeona? So kitendo cha sisi kutoka kwenye Bongo Flava kwenda kwenye amapiano, tayari tunatoka kwenye East Africa tunaenda kwenye South Africa. Sioni kama kweli inaweza ikatuonyesha njia kwa mbele. Kwa hapa sawa, tutajiburudisha wenyewe, tutafurahia club nini, tutacheza, lakini kwa kufungua milango mbele zaidi Sioni kitu mbele. Sababu sidhani kama tunaweza tukaenda kushindanishwa awards kwenye sehemu kubwa na mapiano. Na wasanii wa South Africa na wenyewe wanaingia na mapiano hapo hapo. Sasa sijui nani atakayechukua.
Una say gani kwa profesa?
Yeah, mimi nachoweza kusema nampa pole sana Professor J. Yeah, sina mengi ya kuongea, lakini ninachoweza kusema sana namuomba Mwenyezi Mungu amuafu ndugu yangu, amrudishe kwenye hali yake tena kama mwanzo, kwa sababu kama inavyojulikana kuumwa nako ni ibada. Yeah, kwa hiyo kipindi hicho anakipitia kipindi kigumu, asikate tamaa, ndio hivyo akaze roho, Mwenyezi Mungu atamuafu. Sisi tunamuombea, na washabiki wa Tanzania naomba pia watumie nafasi hii kumuombea ndugu yetu, sababu ni mtu ambaye tunamhitaji bado kwenye industry na amefanya vitu vingi sana katika hii tasnia yetu ya kizazi kipya. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Sawa.
Bwana, bilionea hatari sana. Watu waingie pale YouTube channel yangu Ferooz Music, wanakutana bilionea ya magoma yote, Ferooz Gram kwenye Instagram, mambo yote pale.
Noma sana.
Hapa nilipo mimi nipo kitandani, starehe zimeniweka matatani, kupona tena mimi haiwezekani, masela wangu ndugu zangu buriani.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.